MZEE wa Mashuka.
Naam, naam.
Mambo vipi?
Kama kawaida ndugu yangu za miaka.
Yangu una vibe leo. Hiyo inaitwaje?
Hii.
Yaani umejinyosha nyosha ndio inaitwaje?
Yani hii inaitwa kwamba uchizi vunga njoo, wananchi tunakungoja.
Nini?
Uchizi vunga njoo, wananchi tunakungoja.
Uchizi vunga unamtaka eh?
Yaani nakwambia hivi, yes anajiita chizi, sisi tunajiita kwamba ndo watibu wa matibu, yani sisi ndo milembe ya machizi.
Kwa hiyo leo ndo mnamtaka.
Sisi tunataka tuseme kwamba kwa sababu tulikuwa tumjui. Tulikuwa tumjui siku ile ndo tumemjua uchizi vunga. Kwa hiyo sasa tunasema kwamba leo na amekuja milembe.
Leo ndo milembe.
Leo akaja milembe. Kwa sababu siku zote kwa tutampa funguo, tutachora mlango. Kwamba je, kati ya hapa na hapa mlango ni upi? Sasa atakao ung'ang'ania ndo huo ufunguo utakuwa nao mimi.
Haya bwana, wananchi, inaonekana tayari matumaini ni makubwa kwenu. Hii inaashiria nini MZEE wa Mashuka? Mapema sana.
Hii inaashiria kwa sababu tumepoteza kule mechi moja, mechi ya kwa dakika 90 tumepoteza goli moja. Tunasubiri dakika 90 za mwisho tuweze kufanya maajabu ya dunia. So maajabu ya Tanzania, maajabu ya dunia. Kwa sababu sisi kama ni meza, kama kapeti, kama sijui nini, kama sisi tunataka tupindue meza, kama kapeti tunataka tulichane chane. Kwa sababu sisi hapa tulicho nacho sisi hatuna cha kupoteza kwao. Sisi tunatafuta ushindi, hatutaki sare, wataki kufungwa, tunataka ushindi. Kwa sasa ushindi tutakuwa nao, ndio maana mashabiki inabidi tuwe na vibe mwanzo mwisho. Tunapoingia uwanjani tuhakikishe kwamba tunashangilia mwanzo mwisho. Uwanja 60,000 tunataka uzidi 60,000 hata 120,000. Ili kwa sababu akiona tu mshabiki mmoja anajua ameona wachezaji zaidi ya 60. Kwa hiyo tunasema yote kwa yote, tunasema kwamba wanaitwa nini?
Silver Strikers
Ina maana ni mastreka wote. Hawana beki, hawana kipa. Ina maana wao ni mastreka.
ndo wanashambulia.
Ina maana ndo wanashambulia, lakini sisi tunasema kwamba sisi ustreka wao tunakuja kuudhibiti kwa Mkapa, kwa sababu kule walitufunga, sisi tunasema kwa hiyo na sisi tunatamba kwetu. Kila mmoja tambe kwenye kiwanja chake.
Jeuri hii inatoka wapi? Mkiwa Romain Folz tayari ameshakusanya vilago, pengine mngekuwa na matumaini kawasoma kule ugenini, angekuja kufanya jambo.
Yaani kwanza, yani ukiangalia Yanga, hata nipewe mimi MZEE wa Mashuka panga kikosi cha kumwangamiza huyo striker, mimi nakwambia nakupangia kikosi na nakufa goli nyingi sana. Na yani mimi nikipanga kikosi nakufa goli 4.
Yanga hii ukipewa wewe, hebu nipe kikosi chako cha mauaji.
Yaani mimi nakwambia nikipanga kikosi, yani mimi ndo nimesimama kwamba bwana yeye panga kikosi.
Ndio mfano, nipe kikosi chako cha mauaji sasa.
Yaani kwamba sasa ina maana napoweka mfano, ina maana weka uhalisia kwamba wewe ndo kocha, panga kikosi cha kumuua huyu hapa, namweka Diarra, namweka Diarra.
Sawa, wewe MZEE wa Mashuka ndo kocha. Golini Diarra.
Namweka Zimbwe.
Zimbo huku.
Namweka nani? Mwenda.
Mwenda eh?
Namweka Mwenda.
Okay,
Namweka Baga, namweka Jobu.
Baka na Job.
Baka na Jobu.
Twende.
Namweka Duke Abuya namba 6. Namba 7 namtupa Maxi.
Nzengeli.
Namba 8 namweka Dumbia. Namba 9 namtupa Dube.
Prince.
Namba 10 nimchezeshe
Pacome.
Mzize. Pacome na Mzize namweka namba 10. Alafu 11 namtupa Pacome.
Pacome unamweka 11.
Sasa ina maana ni kwamba kinachotokea hapo ni nini? Mzize anatoka, Pacome anaingia. Dube anatoka, Maxi anaingia.
Hii leo hii.
Duke anapanda, alafu nani Dumbia anarudi reverse kidogo.
AI.
Kwa hiyo tunasema kwamba yote kwa yani kwamba ina maana sasa ni watu wa kupokezana kwamba ukimwona huyu yuko hapa, kumbe hayuko hapa, yuko sehemu nyingine.
Iko kikosi chako anakula chuma ngapi?
Yani hicho kikosa nakula chuma 4.
4 4 4 bila ama?
4 bila. Yani hicho hakina kipingamizi.
Hakuna uchizi vunga wala nini.
Yani hakuna uchizi vunga wala uchizi milembe.
Wewe acha.
Yani mimi nakwambia hiyo kodi nakupa. Yani zisipotoka goli 3-4. Zisipotoka goli 3-4, naomba mnifungie nisitoke hapa wiki nzima na nisile chakula chochote.
Sawa, MZEE Mashuka bwana, mimi naomba tukutane baadaye. Lolote likitokea tuonane.
Yani linatokea la ushindi, hakitokea tutaonana.
Lolote likitokea tuonane. Sawa.
Sema inshallah.